Unspoken Logic, another show, another day. Karibuni sana.
Another episode.
Wamama wanalia na kushaga.
Meno.
Wanashaga meno.
Kushaga meno. Steve Ovosti hapo.
Eh?
Niko
Charles hapa.
Jeff.
Zipo hapa Abedi.
Abednego.
Majina za kitambulisho.
Abednego.
Unajua kwanza manze juzi nimeenda, unajua nimeshangaa sana manze, juzi nimeenda mazishi. Kwanza wacha niwaambie before hata nimeshangaa sana. Uluyani sirudi. Kwanza ni Mluya, si ndio?
Kuna damu yangu kidogo inavutia. So, unajua kuna vile napenda kuku kiasi.
Juzi nimeenda matanga Western.
Eh, unapenda matanga bana. Juzi umeenda Kisii.
Huyu jamaa anapenda matanga.
Hii pia umeenda, ulisema utarudi matanga.
Boss.
Mnajuaje kama anadai kuwa MC?
Chakula bro, ni chakula.
Ni chakula msosi.
Mnajuaje kama anadai kuwa MC?
Unajua shida yako na chakula.
Lakini sikia, nimeenda mazishi.
Eh.
So hii mazishi nimefika ni ya boys wangu alipass, may soul rest in peace.
Hizo hizo.
Yema.
Ni ngori. Ni mnaongelea, ni unajua nyinyi si watu wa watu, mimi ni mtu wa watu, unaona? So umguys alipass. So unajua Western si unaendaga, tuseme tumeenda Friday, tumeenda tumezika huyo boys. So hiyo Friday usiku tulikuwa tunafaa turudi. But unfortunately tukiwa Sunday tunataka tumepanda basi, wasome jipanga nini nini. Basi ilikata kutoka.
Ala.
Basi ilikata kumove, basi ina skid tu kwa ground. Tunajiuliza rada.
Alikuwa amelipa fuliza. Mwenye aligenya, unajua labda alikuwa anafuliza brother.
Manze sasa Safaricom inaingilia wapi? Lakini sawa, sasa wacha nikushow.
Si hiyo ni deni brother. Mbona imekataa kuenda?
Sasa hatuko tunaelewa nini inaendelea.
Oh.
Gari imeskid, gari imeskid. Tunashangaa nini? Hadi tumeita tractor ivute basi. Basi imekata kumove. Hadi ikaharibu hiyo stuff ya hapo ya kuhook kwa basi. Rada.
Inaitwa?
Open, yaani homsexual mzee. Yaani hadi siwezi fanya hivi.
Ashafikiria vitu zake.
Hapana, hujakuwa msexual.
LGBTQ.
Oh.
Uliza hiyo kitu inaitwaje?
Mimi sijui niitwaje. Wewe unajua ndio
Wewe endelee.
Wacha kupanda senke sana.
wewe uko na lori.
Wewe ulienda driving msee, inaitwa aje?
Wewe ndio ulienda driving.
Mimi ndio na drive.
Inaitwaje?
Hebu endelea na story kwanza.
Sawa. So hiyo stuff imetoka. Gari imekata kumove kabisa kabisa. So shosho huyu mguys akakam.
Mwenye amepass.
Akanoka kwa mlango, akaambia dere ni aje shukeni. Kila msee ashu. Wase wengine walikuwa wameshuka.
So mkitoka ama mjafika kuzikana?
Hatujatoka hata kwa si mali basi ilikuwa imepakiwa. Sasa tumetoka kwa
Kanairo.
Ni Kanairo ama ni Ocha kwao?
ni Ocha kwa Western.
Eh.
Oh.
So tuko Western ndo tumetoka sasa tunafaa turudi Nairobi usiku. Tu travel
Oh,
Umeshazika sasa.
kizani tushazika
mshazika.
Oh.
exactly. Pole manze, hiyo story ilikuwa nusu. Tuko tushazika home guys, so nikurudi. So si gari ni tutoke waswa Nairobi, unajua hatutaki kulala Western mali hakuna stima. Sasa tunataka kuvuta hii, tunataka kutoka, basi imekata kutoka. Shosho akakama kanoka kauliza ni aje, kwa nini mna haraka hivyo? Tukasema juu tunafaa wasiwe kesho wako job, wasiwe sijui hivyo, my excuses tu. Huyo shosho akasema huyo jamaa ameshika gari, gari haiwezi enda. Hii gari haiwezi toka hapo, huyu jamaa hataki muende. Mkaya hapa hivi ke mlale, huyu kijana anataka mkae na yeye hadi kesho. Nikashindwa hizo ni rituals gani mtu wangu. Nilikuwa nimejitisha mimi hata sikulala. Uoga na hiyo siku mvua ilinyesha. Ilinyesha manze, tent imerushwa huko manze, lakini hatutoki hapo. Tunanyeshewa lakini tumejishikilia tu hivi.
Hii ni movie.
Tu wallahi bilahi tena.
Buda
Wallahi bilahi tena ilikuwa
Eh.
amkuingia
ni kesi.
No.
Hiyo ni ngori.
Hauamini? Hamjaiona rituals ka kuna rituals zingine ngori.
Eh.
Mimi nimesikia mbadhi na kata kusonga, lakini part yenye unasikia kijana amesema msiende, na shosho yake ameweza kuunderstand huyu kijana wangu, hao ni marafiki wake wamekuja kumzika na ata feel lonely mkienda. So imefika hapi shosho amejua kijana wangu.
Ai, lakini sasa mtu ashazima. Mtu ashadate.
But wacha nikwambie vitu kama hizi zi exist kwa only, not only, wacha niseme only, but African culture.
As you exist.
Unaona, cause sisi tumeweza kumaster the art, ama not even the art, tumeweza kumaster the spiritual world exists.
Why African peke yake? The afterlife.
And us are to believe in heaven. Sawa? Africans are believe in heaven. Tunajuanga ukidedi. In African society, we celebrated life after death.
After this, yeah.
We did not mourn.
Yeah, we celebrate.
Very true.
That's true.
We celebrated.
Yeah.
Why do you celebrate?
Naona tunakuanga na nini?
Skiza, tunasemanga ndio maana
Disco matanga.
Disco matanga.
unasikianga ukicelebrate spirit unaiweka in a good place, but ukimourn unaicondemn even more, unacondemn your soul even more.
Yeah, that's true.
Unafaa kuwa una celebrate your
Unaona,
Umekuwa na chuki.
life, eh?
wewe umeishi kudanganywa ati unaenda heaven, sawa? Na mi personally mi hujua heaven haiexist. Heaven iko tu hapa, brother, sawa? Ni watu wenye wana believe kuna heaven, wameambiwa ukiwa maskini hapa, pale juu utakuwa donga na pale juu utapata
Unapoa. Na ye mwenyewe pastor mwenyewe.
Mwenye anakuchapia ni donga.
maziwa, gold, na mtakuwa mnaimba the whole day.
Bana.
Walisema
Buda, sijaribu kuimba 2 hours kwa shower huko.
Na si State House kwani unasema naduaje? Si State House sahii wife wa Prezo amesema ni kuimba.
Cheki hii podcast haijafikisha mwaka mmoja. Unataka tuzimwe haraka aje? Tutulie nani?
Eh?
Tutulie.
Hatuwezi like issues.
Lakini but so, other than that, kenye umesema kama itafanyika, kusiandikwe one religion.
Lakini ni kweli, ni kweli. But
Unajua mi husema kama Christianity, it is me to me it is organized religion, sawa?
Yeah, that's true.
But now we are talking of African rituals and yes, unaona?
Culture, rituals, yeah, beliefs.
So kenye ulikuwa unasema sahii ni kitu iko imekuwa ikihappen, bro, unaona?
That's true. Yeah.
So hata sisi tulikuwa tunaogopa Mungu design, hatungeenda kwake directly,
Una go
Lazima ungeenda
lazima tungeintercediwa na ancestors.
through some people, eh?
Niyo ndio kitu mlami alikuja akaona akasema, "Tutawachocha na kajamaa fulani juu alizaliwa tupa
Mzungu.
Mlami mgani?
kamlami."
mzungu kamlami.
Mzungu ndio mlami hapa.
Lakini si mlami hapa.
Yeah. But
Mlami ni msanii.
Unajua nini? Okay, hizi stuff si understand, like ni vitu zinaendelea bado, ni vitu zina happen saa hii ama ni vitu zilikuwa tene? Kama saa hiyo ilikuwa
Zimekuwa.
Sio happen saa hii, haziwezi
ni lini?
Zimekuwa.
enda. Hii ni land yao. Hii ni land yao. Unacheki kami mjaka, right? Tuko na beliefs zetu.
Ayo, unakwanga mjaka
Umbo eh. Oni venye wamama analia na kushaga meno.
na kushaga meno.
Acha nikwambie, nini wajaka tuko na beliefs zenye wase uonanga, unajua we have to embrace our religion and our beliefs, not religion, our beliefs, right?
Beliefs, yeah.
Na kuna zingine zina barbaric, but it is us. Ni venye tu kuna mzungu mahali amekaa akatuonyesha ni mbaya. Kama unacheki kwa wajaka ilikuwa tunaambiwa ni aje, mama yako, mamangu mzazi, mama mother in law, unacheki mother in law hafai kukuja kulala kwa hao yangu. Hao tuseme mi nimeoa dota wake, mama yake, mama ya dota wangu, mama mother in law hawezi kuja kulala kwangu. Why? Kwa sababu akikuja kulala kwangu ni chira.
Hata kwetu,
Ni taboo
Hata wapi?
hata kwetu, hata Central.
Na boys wangu mama yake anaishi kwa in law.
Buda, skiza, now listen. Ulikuwa unasema ati venye mother in law ati anadoze kwa,
kwa boys.
So mother in law anadoze kwa mother in law hawezi kwa kijaka hawezi doze.
yani mama dem, mama dem kwa
Mama dem anadoze kwa nani? Hadi amemove na mabags kwa nyumba uchali, anaishi hapo.
Na hakuna kitu imehappen hiyo boy.
Mimi kwa kijaka hiyo ni chira, hiyo ni mbaya.
hadi kwa hata Central, hata Kiambu, hata kwa Bantu community, bro, haikuangi imeruhusiwa.
Central pia.
But siku hizi venye watu, okay, unaona mimi mgaldemoa mine madhake hafai kukam,
Na Kulala kwenu.
but madhangu anaweza kuja.
Oh.
Problem ni moja. Niko na problem moja na hiyo story. Like mbona kuna vitu fulani tunafuatanga zingine alafu tunazichorea? Like mbona vitu kwa sababu wewe unajua kijana akitae hafai kudoze karibu na madhake, hata karibu na mademu.
Yeah.
Haifai kuishi kwa hiyo keja tena.
Very
Mbona tuna observe hiyo na vitu zingine tunalenga, like ama hiyo haina
Mi I think ni juu one, watu watasema juu tulihamia Kanairo, hakuna tile shamba ya kujengea kijana wetu, sijui hakuna space ya kufanya.
Space. Servants quarter nini?
Watu sema hivyo.
Okay.
Hao watu wana hustle wako Kanairo.
Basi kubali tu mama, kama mama ya mtu wako ana place ya kuishi, si uishi tu basi na yeye juu
Ya kudoze.
Mi wacha nikushow, mimi nakumbuka nikigrow, if kamenuka na mokoro wa madhangu ameshindwa ni wapi sijui ni
kama ni wanaweza mwokoa.
Atadoze.
nini, mbuyu alikuwa anajikata, anarudi hata after kama siku 3 ndo atarudi.
Ana.
Acha ni cut short kiasi.
Lakini
Unaona?
Okay, regardless of place tunaishi, so umesema ni Kanairo, si ndio?
Kanairo.
Unapata hizi vitu zinafuatwa sana ocha, si ndio? Haya. Me I think maybe ni opinion yangu. Hizi vitu kuna vile zilisetiwa in stone, yani to follow blindly na hakuna kitu happen. For example, umesema
No.
Mother in law, acha, anado.
anados, kuna kitu imefanyikia boy.
Unajua ni nini na happen?
Sikiza, cheki.
Yeah.
Unajua inakuwa ni ya Kurestrict vitu, wewe unadhani kwa nini inakuanga hivyo? Kwa wewe ni mjaka, acha huyu msee atuambie kwa nini unadhani mother in law hawezi afai kukuja kudoze kwako?
Wacha mimi, wacha aseme.
Hata tu logical reasoning tu.
Kwangu reasoning kwangu, reasoning moja nasema ni I feel that bibi ya, no, your mother in law kuja kuishi kwako, ataanza kuingilia maneno yenyu. Unaona?
One, that's very true. Fitina.
So fitina. Na saa hizo wewe kwa umeoa, bibi yako ameolewa kwenyu. According to law culture, si ndio? Ukioa, huyu bibi yako ako kwenyu. So ame lose touch na the family na side yake ya family. So yeye kuja kuishi kwako, your mother in law kuja kuishi kwako italeta fitina, eh.
Inaleta hiyo fitina. Juu unacheki mother in law, tuseme nani, wewe umeingia gizani venye uingia. Wife wako, ukiwa dudu, wife wako anaga ngori na hiyo.
Ukiwa dudu, uko dudu.
Mother in law ako hapo ameona.
Nasema,
Anaambia daughter yake, wewe, hiyo ni tabia ya ujinga.
huyu mwanaume sioni, sioni.
Mashaanza kumpasha.
Ananuka kondo.
Ananuka pombe. Ananuka pombe. Eh? Na umesema one, wacha nikuambie tu, you will never be comfortable in your own house.
Aya, hiyo ni one, two.
Venye unaamkanga asubuhi, unaamka na boxer, unaenda kwa fridge, unafanya, unafikiri unasema guy.
Exactly. Na boxer. Exactly.
Boxer, unasema
Lakini pia
Mother eh?
boxer.
wewe, kwani utaamka
Si boxer, kashotiko yani.
Boxer. Azi, hata ni unashangaa mnavanga kitu.
Ah, munyama.
Hey, kwangu jo ukuta yangu yote iko na
Uchi wa munyama.
Ukuta yako iko na nini?
Ni hapa tu. Eh?
Ukuta.
ina swing
Ah, mi
Ina flap tu.
Ina slap tu.
number 3 ni unajua saa zingine unaweza kuwa uko na mausingizi gizani, si ndio? Umeamka unaenda choo. Pia mother in law kumbe alikuwa ameingia choo. Wewe umekuja umegonga mlango, umeona Hagres ya mother in law.
Bana. Nduri hapo.
Ndio hiyo umeona tu kingunya hapo.
Umeona forbidden.
Unataka kuniambia utaigota?
Na sasa mimi
Si utatoa tu njwanga na hiyo ni tabu, unaona?
Sutaigota.
na sasa mimi wabarikiwa kushinda wako.
Alafu bana.
Kwani uko na manjaa zinakaaje buda?
Umekula kuku na kifaranga.
Kwani uko na manjaa zinakaaje?
Kwani watu wangapi hudoze na mother in law?
Hapo umegonya? Si ni wengi.
Lakini wengi wengi.
Wase wengi hudoze na mother
By the way,
Wengi.
in law juu ujinga kaa hiyo.
pata juu hizo vitu na some of those reasons sana sana.
Mother in law jegi imeanguka side moja, ako na usingizi. Umeingia hivi choo, ndio umepata kijegi.
Hapo basi tutakuwa umechapa tabu ingine tena.
Hiyo ni tabu, hiyo ni kwa kijaka
Hiyo ni tabu by the way.
Buda, acha kutupatia scenario za venye unaweza ponyana.
inaitwa niache.
Omsa ako na story hajasema, si ndio?
Lakini hiyo, unacheki hiyo, unacheki kuna mjamaa
Eh?
Hivyo no maintain mic.
juzi walipigana na wife wake kijani, walikuwa walunje, wakapigana mavidevu. So huu mdem ni kama aliona hazi ananiwai sana, akashika njwanga ya hazi na akaifinya, akaivuta. Hazi akasikia uchungu kidogo, unajua sasa ameivuta hivi akaiuma hadi sasa si imekuwa sasa waende wa split nini, venye umepiga wife, wife ameishia.
Eh?
Baba ya daughter akauliza nini ilifanyika, nataka kuenda huko nijue nini ili happen. Akakuja kwa chali kwa keja, akamuuliza kwa nini mlipigana na daughter wangu? Akamwambia father, daughter wako alinipiga nini nini, tulipigana. Akafungua zipu. Unajua ile father tu amekaa anasikia story. Chali akaamka kama amefungua zip kuonyesha njwanga, akaonyesha father in law njwanga.
Njwanga.
Unajua familia mzima ilidedi.
Kudedi aje? Kicheko.
Walianza tu kudedi, kunyuria.
Kuzidi.
Walidai, walianza tu kukuwa na mashilingi, kufura mwili.
Sisi wajinga bwana.
Kufura mwili.
Sisi watu si wajinga bwana.
Sisi wajinga bwana.
Wacha nikwambie, wacha guy.
Watu si wajinga bwana.
Hiyo ni chira.
Mlami unakubaliana?
Oyo, yo, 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 yo,
Yeye nimekataa hiyo,
Ah, Mlami
yo.
Yes.
nimekataa.
ingililia.
Mlami unakataa hiyo story.
Sisi wajinga bwana.
Tupe link. Tupe link
Tupe link bro.
Unataka nilete family member wa huyo mjamaa.
tuone.
Tule mwenye alitoa njwanga.
Jamaa alitoa njwanga alidedi. Jamaa alitoa njwanga alidedi wewe. Hauwezi ka ni
Alionyesha tu father in law njwangu.
Huko sio si story.
chira, unacheki chira ziko kibao.
But this is kibao eh.
Kama hiyo wewe hata ni dhahu.
Ni dhahu. Dhahu.
Inaitwa dhahu kwa Kikuyu.
Dhahu, eh.
Sawa, kwa Wakamba mtu ambie inaitwaje na Wakale.
Na sasa sikia.
Pia zao kwanza Wakale ni ngori.
Sasa si lazima waseme wote wa 42.
Eh, zawa ni strict jo, si ni za kindauo.
Za kindauo.
Eh.
Hata unacheki mama
Kindauo ile lazima usalimie mtu umwekelee mkono kwa kichwa.
kichwa hivi nini. Kwanza yao ni ngori ama upigwe videvu.
Jo.
Unacheki mama wako akiwa na ball. Your pregnant wife amesha deliver. Mtoi hata hajafikisha months. Mama wako akienda azamwe na kuja ashike ule mtoi. Hiyo ni chira. Huyo mtoi atakuwa msick ama ataanza kukua na complications.
Mashida mob.
Ma complications. Huyo mtoi akinyonya hiyo jegi, amenyonywa jegi na hajaoga, akuje tuka achukue mtoi, huyo mtoi lazima adedi kwa kijaka. Na mtoi anakuwaga tu msick na anadai.
Unapataga mtoi, hata kulikuwa na video fulani, I think ilikuwa ina trend siku fulani.
Oh, I think ulituma kwa group time fulani hapo.
But akimwambia, "Hey, Chira nini," inakuwaga ni vitu ziko. Nacheki.
Kitu tunaweza sema,
Kidogo useme kedo.
Kitu naweza sema ni sisi as Africans tuli fall out of those rituals and practices juu ya kitu moja.
Okay.
We as human beings, we are naturally lazy. Sawa?
Okay.
In terms of umepewa options. Sawa? Umepewa options gani? Umekuja ukaambiwa sasa utaacha kuchinja ndio uweze ukinunua. Unajua kitambo ungenunua shamba, ulikonunua shamba lazima mchinje, hiyo damu lazima iende round kwa shamba hivyo, yani ku bless, kufanya hizo vitu zote.
Nice, sprinkle.
So venye mlami alikuja aliambia si lazima mfanye hizo vitu zote, ni siku 7, siku ya 7 mnaenda mnaomba kwa kanisa. Kama uliua, kama ulifanya,
Una confess.
Imeisha.
utaconfess. Sawa? So sisi tuka go for the easy way out, but hatukuenda hivyo willingly.
Hatuku, oh.
Tulifosiwa. Hakuna Mwafrika alikubali kuingia hiyo shit.
Abedi, babu yako kuna customary ushaiona?
Mi zile najua, kama kwetu ni if my grandfather, okay, personally nitasema grandfather yangu alipass. So time yeah.
Sorry, sorry man.
So ile time alipass ilibidi
Alikufa akiwa miang.
alikuwa mzae.
Oh, sawa, hizo man.
So but ile time alipass ilibidi the women ibidi wanyoe nywele. So unapata inabidi mademu wote lazima
Oh, wamnyoe.
Kwa Kiluya, si ndio?
wanyoe nywele. Yeah, so inabidi
Pia mdem akidedi lazima anyolewe, si ndio?
lazima anyolewe. So inabidi madhangu sasa hiyo nywele yake ilikuwa refu manze, si alikachi.
Mbona?
Unajua mademu anapenda
Oh.
Wembe. Na ni wembe, si ile
kuringa na manini. Ina ni wembe manze.
Mkia farasi.
Hadi wale hawajai recover.
Ajeri kama ni
Walai.
Na ijaime hiyo design tena.
Hawajai hiyo design walai.
Eh, noma.
So
nini mimi
Mi kuna moja nini ya Kijaka yenye ni very common, hata tumesikia sana na sijaelewa, imaking sense kabisa ile design ka uko na bro yako na ameoa, unacheki, mko na wife nyi wote, alafu we
But
Bro dead.
udedi, ati lazima uinherit wife ya bro yako.
But hizo zilipitwa na wakati.
Siko fine brother.
Hizo vitu bado zina happen, man.
Sikia Steve.
Haijapitwa kama unaongelea bro, kama wewe ndio unaongelea hizo rituals na una believe in those, unless you do not believe in those practices.
Sikia Steve, na vile juzi alikuwa ananiambia sijui aje.
Oh, some I don't.
So usiseme ilipitwa na wakati, na ndio maana nimesema we opted for the easy way out.
Juu easy way.
Unaona? Ilifika mahali mlami alikuja akatupatia option.
Because what if mzee alikufa na ukimwi?
Sikiza, listen bro, hakukuwa na ukedi hiyo time. Sawa, ukedi likamna ulami na walami.
Na mangi.
Sema tu wazungu please.
Eh,
Sawa, na venye sasa
Na wazungu juu
umetaja mlami sana.
ametupatia hiyo
mlami.
Mimi sina ukimwi.
indoctrination.
Mlami alikamna ukimwi.
Mlami, una feel attacked.
Sina ukimwi.
Unaona? So venye walikam na hizo shit zote
Amekutaja sana.
Ndo.
tena wakatuonesha, ndio nakushow hatukuingizwa kwa hii beliefs zenye tuko nazo saa hii na tukubembelezwa. Bro, iko kwa DNA yetu sisi kama maboys, ama vitu zi ufanya unaweza fanya jugu kako alikuwa anazifanya, lakini iko kwa jinsi yako haujui unaifanya.
Kweli. Yeah.
Unaona? Wewe utakuja uniambie, unajua guka yangu alikuwa na mawife 20. Tena wewe uko pale unafikiria
Unakimbiza 30 saa hizo.
wewe sasa unafikiria venye uko na magaldem kama watatu, unaona ni kama umekosea Mungu.
Bana.
Na wewe pale unakumbuka lakini guka yako alikuwa anafanya hiyo ndio apate 20 wives brother, lazima ange work hard, lazima ange awapata the right way.
That's true.
Atoe mbuzi, atoe ng'ombe. Siku hizi nani atatolea mawife 10 ng'ombe?
Ng'ombe. Ni expensive haiwezi.
Hakuna.
Unless wewe ni Masai.
Atapata side chicks kila mahali Kenya.
Labda ni Masai. Hata Masai sasa hivi kuna drought.
Unaona? Na bado ajitem Kristo, the same pastors. Kwanza unikasirisha, wako na mabibi kila mahali, lakini kwa congregation wanaonesha wasee ati yeye kuwa monogamous nini. Tunawajua nyi mapasta, tunawajua tunaweza wataja hadi na majina.
Cheki.
Unaona?
Sasa
Lakini wanafanyanga kazi gani hiyo?
bana.
Wanatuonesha preaching
They preach, unasema they preach preaching water.
Drinking water and drinking wine.
water and drinking wine. Unaona?
Preach brother, preach.
Jo.
Aya, hata si preach brother, hawa watu nikasirisha mbaya.
Lakini ukweli juu unajua tume erode, our culture ime erode. Ikifika kuna very bad cultures zenye zilikuwa traditionally.
Una
No, I don't think so bro.
Okay, like kama circumcision kwa Kijaka circumcision ilikuwa ni meno, ung'olewe
There's which culture? Ilikuwa meno.
Kidevu.
meno 6, si ndio?
Kidevu.
That was a very painful, like that was a very painful mannerless.
It had no purpose.
It had purpose.
It had purpose.
Trust you me, it had.
It did.
Do you know why?
It had no purpose.
Ulikuwa ukidedi hakukuwa na mocha. So hiyo shimo ndo walikuwa wanaweka dawa ya za dawa za nini?
Sasa purpose yake ilikuwa ni udedi nini?
Dawa za zilikuwa zinaitwa dawa za nini? Dawa za miti shamba.
Ah, yeah.
Ndio mtu asioze.
Is that the only reason?
Ndio mtu asioze.
Is that the only reason?
Because unajua si wajaka tunaweka mwili for long.
Na madem.
Hata
Yeah, like wajaka nyi
Kwani mademu walikuwa wanang'olewa?
madem ulikuwa
ndio mmekuwa the rulers of Africa for a long time, if you don't know.
Ilikuwa inaingiziwa wapi kwani?
I know.
Yes.
I know.
The black, no, but ni kienyeji buda.
Wewe unaniambia
We ni blend ya Mkisii, Mluya.
Cheki ati amesema, ati umesema nini?
Luos were the giants.
Like the Nubian kings, the Nubian kings of Sudan.
Sudan.
Sahara.
Hakuna farao alikuwa anaishi Egypt, bro.
Walikuwa wajaka.
Time ya Biblia walitudanganya ati venye Egypt ilikuwa the land of the pharaohs.
Walikuwa Wajaluo.
The only thing that existed then were stores za kuweka chakula na mahindi na millet.
Granary.
Granary. Ndio maana tulipata Joseph kwa Bible alipewa the highest rank in Egypt kama food officer.
Food officer.
Where were the kings? Walikuwa Sudan. Order ilikuwa inatoka chini.
Sudan.
Hapa Wasudi, brother.
That's true.
Tunadanganyangwa na walami ati mafarao walikuwa wazungu.
But ndio
Ndio unaona, sikiza bro. Pole.
Nakusikia, nakusikia.
King Solomon ndio alikujanga huku. Sisi tulienda huko juu ya wisdom yake. Yeye alikuja Afrika kuona watu wanavaa gold, wanatembea kwa gold. Na sasa ndio sisi tukatuma Queen Sheba aende aone the great library of Jerusalem. Si ati si tunaenda kutafuta nini huko na si ndio tuko na knowledge yote.
Ni kweli.
Nini itapeleka Queen Sheba huko kuona mzungu anachomwa na jua na kwa anakaa kama nyanya?
Which
Wali rewrite history, eh?
ndio nilikuwa nasema, ndio nilikuwa nasema, nilikuwa nasema, let me tell you.
Wali rewrite history.
Unaona our culture wasn't wrong.
Mi hata mwachi niongei.
Ongea.
Hebu ongea, bro.
Malizia hiyo point yako alafu.
Wacha ni juu sikia, our culture was really designed to be the perfect culture for us because na ilikuwa inatusaidia na
Kwanza mlami tuko na story yako. To keep our values.
in our values, in everything. Hatuku lack, hatukuwa na mahasira na wasee, hatukuwa tunaua, hatukuwa tunafanya ni rahisi
Unaona kama
Imagine.
because tulikuwa na culture ina protect.
Yeah, it's not good, yeah.
unacheki kama
So kitu yenye ili happen venye society ilibadilika ikakuwa hivi modernized, kuna culture za haziwezi hold.
It's not, this is modernized to you. What is modernized? What is modern?
Nini, the technology,
No, in terms of culture, what is modern in culture and religion and rituals?
the pop culture that is happening, the religion, the Christianity ni urban culture.
That is modern. Okay, sawa.
That is very modern culture.
Tuendelee.
So ukiangalia hizo maculture zenye tumeintroduciwa zetu kidogo haziwezi hold water. Why? Kwa sababu vitu kama number one, kuto circumcise haiwezi hold water kwa sababu ukizama huu na uzame huu na uzame huu ushapata ukimwi. Lazima hiyo shit itolewe kwa sababu uchafu imejaa magonjwa ya zinaa, STI, STDs, hizo vitu unaget. Hiyo ni one. Huwezi kabla ngono, unaona vitu kama hizo. Aya, namba two, huwezi oa bibi ya brother yako juu brother yako alidedi. Kwa nini? Kwa sababu hujui ugonjwa wenye iliua uchali, hata kama ulipiga postmortem.
So unaona siku hizi unafikiria, cheki bro, huu unaongelea in modern terms na si tunaongelea hizi vitu cultural.
cultural.
Culture.
Why would it happen?
Cultural, bro.
Why didn't you guys used to circumcise? Chudhi ilikuwa inakaa nyonginyo.
Kwanza ilikuwa big.
Ilikuwa hapa.
Boys wangu mamake alimwambia funge hiyo firimbi juu ilikuwa inakaa tu firimbi.
Saa unaona hiyo time alikuwa ako sawa nayo. Hakuna maugonjwa. Jamaa ako na wife kama mbao. Imagine uko na 20 wives.
By the way, Israelites hawanyakatagi.
Israelites. Israelites wanakatanga.
Ni Jews. Israel wase wakati watai
Akina Yesu si alicircumcise wakiwa 8 days.
8 days bana.
Wa Israel hawatai.
We,
8 days.
Hata
get your
Wewe unasema mambo
Kama
facts right.
gani?
stick to na culture yako, bro. Kama ujui,
Get your facts right, bro.
Eh, hatujui culture
enda ufanye research
wacha nda
yake ingine.
yako, buda.
Google.
Eh?
Tuko African culture hapa
So piga
Mimi
hivi.
magoogle.
nilikuwa nawaambiaje, unajua kama kuna custom moja ilikuwa inanibamba sana.
Shida yote yangu ni Google.
Ni ile ya nini ya Wamasai. Si unajua Wamasai ulikuwa na dem, wife yako alikuwa anadishiwa na anyone kwa kijiji.
True, true.
Any Tom, Dick and Harry.
Eh.
Na kuna ugonjwa.
Na hiyo ilikuwa na make sure kwa hiyo boma kuna mtoi amezaliwa. So kama buda ni infertile, hakuna hata haitaijulikana.
Oh.
Kwa sababu unajua msichana kama mtu hivi kama kwako hapo hivyo skola na bishia skola hivi.
Walai.
Jo, naingia hapo nazama na natoka.
Anamdunda.
Walai, unalea mtu yenye si wako.
Unaweka tu mkuki tu hapo nje wanajua.
Lakini unajua to them ilikuwa hao jamaa ndo wanamwaga oiro.
Lakini sipia
Dem amepita kitu inaitwa FGM.
Sawa? Dem so feel ile pleasure.
By the Clit imechinjwa.
Dem anajua tu kuna jamaa tatuweka ero mkuki ikimedungwa, anaingia anachapa vitu
By the
Yeah.
anatoka.
Kulikuwa na clit ni
Sikiza, sikiza, as we speak today, venye umesema, venye tuna speak in the
Hey, bro.
Ah, sawa.
modernized world, to be honest, I'm against FGM.
Yeah.
It's not right. Sawa?
Yeah, me, I'm not against.
Junye brother, ukiwa pale, no, listen why I am, eh?
Eh.
Because sahi hata huu tukiongea siku hizi venye tuko tunaishi kwa world ya inaitwa monogamy.
Monopoly.
Monogamy.
Monogamy.
Monogamy. Uko na wewe na galdem wako kwa keja, unataka kufeel hiyo pleasure, unataka feel hiyo pleasure.
Mm.
Si kama kitambo mguu inapigwa huko na huko,
Njwanga njwanga unaondoka.
njwanga njwanga unazidi, unaona?
Eh, jo.
Siku hizi la
So then I would assume machicks walikuwa kama spam bag, unaona?
true.
Mm.
Ero anakuja chapa vitu, ero kuja chapa vitu. To me personally, si support your story, unaona?
But ni culture gani ya Wasapere unaweza taka iholdiwe?
But if I was born then, 'cause there's no other education system, hakuna, ningekuwa na lazima hiyo nyamo ikatwe, ningekuwa nimezaliwa hiyo time, juu hatujui reason zao zilikuwa gani,
Hiyo zamani zilikuwa gani?
Alikuwa na reason zao, yeah.
That's true.
unaona? Hatujui reason zao zilikuwa gani.
Na reason zao by the zilikuwa, mi naona reason zao zilikuwa zina make sense
So
Hizo reasons zilikuwa zina make sense.
zilikuwa zina make sense by then sana.
by then, kwa sababu by then sana sana
Na hata wamadha sahii, hata as we speak, wamadha wengi ndio wanashikwa Rift Valley juu hao ndio wana initiate FGM, si mabuda.
hiyo story. Kwa sababu unacheki mdema akishapigwa kendo, asha feel hiyo pleasure.
Umefurahia buda, uko rosdo.
Yeah, kwa aroused. Msee
Eh.
Ati sikia sikia alafu ujinga. Mdema amepigwa stick, si ndio? Amepigwa stick ali, si ndio? Na sasa amesikia fiti, atataka tena. Na juu chali hawezi rudi tena, si ataendea mwingine naende mwingine pia. I think ilikuwa inatuliza
Ni sexual immorality. Inaleta sexual immorality.
Ilikuwa ina
See, now what's wrong with that?
inatuliza sexual immorality. What's wrong with what?
What's wrong with whatever you just said?
We bibi we cheki
Dem kupigwa kitu.
Like mdema azamwe na huyu chali na huyu na huyu na huyu, si anaweza pata ugonjwa.
Eh, eh. What's wrong with that? Kwani chali
Hizo type hakuwa na
Ah, bro, uko na ugonjwa
akimanga
ugonjwa.
sana buda, umetuona
una huyu kwani hapati?
Ah,
Kenyatta Hospital ni si useme kitu ingine, atacheki
sawa, iza iza.
Eh.
hataweza kuhandle, eh?
Na pia hataweza kuhandle relationship, unaget?
Get out.
Hataweza kuhandle relationship kwa sababu ashazoea rosdo kila pande.
Amezoea kupigwa njwanga. Na pande yangu bado pia mi
Wewe.
Na ati na mimi
We, wewe juu
All shapes and sizes.
huyu ndo ako na glee
umezoea.
hapana.
tumuulize.
Uko serious wewe monoko? Huyu jamaa amenitolea mbaya mbaya brother.
Walai, walai, walai.
Chumu yako kwa nare, usinigote brother.
Walai
Eh.
Nisikurushie mbaya mbaya.
Cheza chini lakini
Naambia yani niko na karoreme bana.
Anyway, anyway.
alai.
Cheki, mi kuna culture moja naweza taka iholdiwe na ulikuwa umeuliza huyu mjamaa fulani. Unaona kama uko na kama saa vile uko na kiboys. Unajua siku atatairi hufai kumangana hizo siku kadhaa mpaka apone.
Mm.
Oh, ya kitairi.
Eh, akitairi.
Mimi sifai kumanga, siwezi manga mamake.
Wewe ukimangana juu utammess. Utammess. Unafaa unakaa
Mbali.
una hold mpaka akuwe best.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu ukimangana atakuwa mgonjwa. Haitapona haraka.
Oh, hiyo tu ni kachira kiplani.
Eh, itapona haraka.
Ah.
Na sasa hiyo plus ile ingine yenye yufu atafuta akishapona. Pia naonanga ikiwa poa sana inaitwa Ithemba. Ithemba ni ile sasa anakam na anko yake fulani. So anko anakam sasa anamhandover kwa wazazi. Na wazazi pia wanamrelease ile design ya we sasa kijani yako ndo hii, we utakuwa ukiishi hapa. Na ile saa mzae ametoka, we ndo boys, we ndo mzae hapa.
Oh.
Naonanga ikiwa poa sana kwa sababu I think pia hiyo ndo hiyo na time ya dowry. Hizo ndo time peke yake Wasapere hukumbushwa customs zao.
Ai, kweli.
Kwa sababu kila kitu hapo yufu ni process.
But me, I think that is fake, bro.
Kuna
Kwa nini?
Because I don't think unaweza kumbushwa customs and you're still like you're confused. At the same time una believe in the Bible, at the same time unafundishwa, unajua the Bible itself has its own customs and whatever what you're supposed to do and culture.
And culture. Yeah.
Then at the same time jueni mjaka ama msapere, unapelekwa nayo culture, unaambiwa bro, hawezi piga mguu zikienda hivi.
Lazima uchague yako.
Good thing is hizo vitu zinaweza.
So intermarriage, which means unasema intermarriage si poa.
Na the thing is kitu inashikilianga hizi marriage mob ni culture yenye si wapatia, yani ile kirira na kirira.
Yeah.
Kirira, unaona kirira inapeangu peanangwa.
Kerera ni kama Knowledge ni kaa tu kupigiwa sasa
Kiro.
Hiyo knowledge
story.
Umepewa na mzae.
unapatiwa na mzae. But sasa kitu moja pia wazae wananikasirishanga, hao wazae wa culture. Wanajiekea information sana kivyao.
Kwa sababu wanadai
That's true.
Unaona?
kuuza, bro, unajua imekuwa biz.
Wanaisell, siku hizi wanaisell ati mbuzi, si ni biz kwao.
Ni biz. So ndo
Imekuwa biz.
So ati ndio uniuzie culture na uniuzie kirira, lazima sijui ni kam ni wajenge.
akwambie
Bro,
Juu hata circumcision siku hizi
Yani
utadedi.
ati ni 50K.
Kwanza mabuda wengi wako na magout.
Si nilicheki.
ati 50K.
Kudedi wanadedi, hawaoni ni kukufa wanakufa.
Imekuwa ni busy, eh?
Watu wachie knowledge na si tuiendeleshe.
Kabisa.
Washaona sisi hatuamini na hii kitu ilikuja inaitwa Ukristo. Ni eu mzae akushike mkono akushoniaje, mzae kam. Kam ni kushow, kam ni kuonesha venye tulikuwa tunafanya.
Which means ilipotea, which means hii tradition yetu imepotea juu ya do.
Ni kupotea inapotea, si imeanza kuwa business, si ndio?
Imekuwa busy. Juu mimi nilishangaa nikiona ati sahii hapa Kiambu ati ukienda hiyo circumcision ati 50,000. So kama una 50,000 hautapewa hiyo knowledge.
50,000 wapi? Wapi, Steve?
Unaona? Sijui
50,000 wapi?
Ziko kwa maposta, ukitembea unasikia hata Kiambu Hospital walikuwa wanasema
By the way, wana charge siku hizi
na hao
50,000,
hata kasi chuani.
mabuda wanakuanga mandoreka.
50,000 basi si basi kwa plot yenu ni wewe tu uta afford.
mbaya. Bana ni mimi tu ndo bana.
Utakuwa tu ni mavijana tu huko wako na mambo shori huko basi.
Juu hata mimi nikiangalia siku hizi naona ka nini, kitambo nilikuwa najua kwa Wasapere wakihave hiyo story circumcision, maboys wanaenda wanapelekwa mahali wanakaa wanabongeshwa.
Hii 50K unajua si pesa mtoto. Na hata haifai hivyo.
Siku hizi hata hakunanga. Haifai hivyo.
Haifai hivyo. Inafaa muende mahali sasa mkikatwa kila mtu aende mtaani kwa kija yake inaitwa Thigira.
Yeye amejengewa.
Inaitwa Thigira, unakuwa na msee mmoja anaitwa Motiri.
Oh.
Anakaa na wewe hapo sasa, yeye anakuguide, anakuambia sasa wewe sasa ushakuwa kijana, ushakuwa mbuda. Haufai kwenda kuingia kwa room ya madha yako hivyo, unaweza patana na suruali yake uko na ni ngori, hufai kuiona.
Oh.
Ni ngori.
Hufai kuiona.
Unaona?
Aje.
Hufai kuingia ingia yeye jo.
Yani bro, rada.
Ufai kulala kwa kitanda.
Rada yako.
Hata sinajua, unajua kitu yenye natry kusema, unacheki tradition customs zenu na zetu ni same, kwa sababu mimi siwezi ka the moment ushanjotika huwezi kaa kwa kitanda mamako. Hauwezi, so which means hauwezi hata kuingia kwa hiyo room.
Very true.
Una get?
Very true.
Hata ukibonga kama mimi nilikuwa na cheki Wasapere, inakuanga very easy for you guys to mingle with your in-laws.
Haifai.
Kwa Wajaka in-law ni kama god. Unakuwaga umemwogopa, unakuwaga yani unampea ile respect yake, hata unakaa mbali na yeye.
Actually inafaa hivyo, Steve.
Kukutana naye ni mara moja na mkikutana ni sherehe.
Inafaaga hivyo, na hata wanasemangaje in some of the proverbs, wanasemanga ihĩ itithiaga ũthoni, like mtu hajatae aendangi kwa in-laws.
Ni sherehe.
Waendangi wanaendanga huko wanachoma. Unaget? Kwa sababu in-laws, unaget?
Bado hujapewa hiyo kirira.
Alafu sasa wewe kama sasa Steve, hufai kwenda kwa kina mamati kila time ukijisikia unaenda enda.
Tendo uchome.
Unaenda. Kwanza hiyo ni rada chafu. Kwa Kijaka hata inakuwaga ni noma.
Lazima ikuwe ni occasion,
Lazima ikuwe ni occasion.
Unaona?
eh?
Sasa the other thing about hiyo kutie ya Kisapere vifine, inapeaga mtu chance ya, nilikuwa nimemention kwa hii podcast before, ya kujua kujiintroduce. Unaget?
Okay.
Kwa the nine clans unafaa ujue wewe uko kwa gani. Kwa sababu hamfaangi kuintermarry, unaweza marry sasa kuzo yako wa mbali, unaget?
Wetaburukia.
Lazima ujue kujiintroduce wewe kama Msapere, unasema mimi naitwa fulani fulani wa rika fulani na nimezaliwa hapa, unaget?
That's true.
So hizo lazima
Ndio
No.
zibaki.
unapata siku hizi Kanairo ni zoo. Wewe umenyanduana. Sawa? Umenyandua galdem. Huu galdem jua anakuchukia, hata ita mtoto wake Onyango. Sawa? Aita mtoto wake Steve Jobs.
Ryan.
Ama Liam Layson.
Vile Layson.
Ama Jack Ryan.
Sawa? Jack Ryan akuja patana na kia Stacy Chanel 18 years later kwa Bukla.
Wanafikiria movie. Stacy Chanel mpenda mangwati.
Same sibling ni siblings hivi.
Wallahi, unapata masibling wana zamani
Kidogo cheki Steve,
Siblings wengi sana Kanairo
wengi sana, by the way.
kidogo aseme 26.
unaona? Huku Kanairo watu wengi wamezaliana, yani ati juu ya hasira, sijui nini, na ni venye mathako alikuwa too busy at work, hangekuwa na hiyo time ya anatafuta the paper.
Kuna hakutaka. Yeah.
Sawa? Siku hizi kila mtu ana chase the paper, mpaka hadi unasahau mtoi. Watoi wengi siku hizi wanalelewa na TV na mambochi.
That's true.
Ni fiti sana msee ajijue.
Sawa? Mbochi ametoka ushago akiwa ni ndoreka, ni kichwa mbaya. Wewe uko tu pale akitoka, yes madam, no madam. Lakini wacha abaki na mtoto wako kwa hiyo keja, brother.
Akitoka
Vitu huyo mbochi anashinda akiwatch ni mapono, si ndio?
hakuna maadili. Mtoi ana maadili. That's true.
Mtoi by the time anafika hata 12 years anajua kutumia dildo ama anajua kujizama juu ya mbochi.
Acha. Akona roads to
Ako na rose do mbaya.
Si hata nani alituambia huyu jamaa, si alituambia alirepia na nani na mboch.
No. Huyu mzee kwanza alichepiga story yake fulani.
Alirepiwa na mbocha akiwa sijui class 4.
Akiwa nini? Steve, hiyo trauma iliisha.
Kwa nini mnacheka mzee na iliniumiza?
Asi ni ukweli na hiyo bra tunafaa tumreport. Unajua sasa anafaa tu lakini amegenya.
Iliniumiza. Alisha labda hata aligenya
Lakini watu
Amegenya.
lakini huo mdenge alikuwa anani, mimi nilikuwa nashangaanga wallahi billahi.
wengi hata tu.
Juu kusema ukweli na mzee nikaa alinotice akamchuja kwa sababu kuna siku tu alitokea
Ukastedi.
Ah, ah. Mzai wangu, mzai ni mzai ndo naongelea.
Tunasema alikutokea ukamwona ukastedi akajua.
Ah, ah, huo mdenge nilikuwa nikidoza na anarusha mkono, unaona?
Kwa njwanga.
Nikilala bana. Na sasa nilikuwa mdogo.
Na uko how old?
Nilikuwa I think 8 years 9 hapo hivyo. Nilikuwa mdogo 9
Class 3.
8 years ulikuwa na mbao hata wewe buda ulianza mbao.
karibu 9 10 years. Mzee, wewe kwani ulianza
Jamaa anakulishwa samaki.
Ilianza kitambo.
So
Huyu ni Mjaluo.
ulianza kubao ukiwa na 12 years?
Samaki, kunywa supu ya samaki.
15. 15 years.
Zi kitu ine, 15.
Hey.
Ai su bosi.
Buda huko na kasoro.
Kwani uko bosi?
Rada, rada bro, uko na kasoro.
Mtoi wangu newborn ako na 8 days na mbao mbaya.
Na steady mtoto kwa mtoto kwa punye kama amesteady.
Acha ujinga.
Wale steady na 15 years.
Guy.
Yako iko na block.
Buda ilikuwa imeblock.
we
Lakini kitu naweza kusema huyu madam alikuwa hizo rada, unaona? Na kusema tu kweli ilifanya hadi ilifanya ili tune mind yangu, inafika mahali unapata mi nilikuwa nikiona wamadha kuwa bigi na wafansi, unaona?
Mpaka leo hii.
Wanalia na kushaga meno.
no wana ulikuja
Si ni mpaka leo hii.
Kweli hadi saa hii unaona?
Wanalia na kushaga meno.
Mi nilikuwa nikiona wamadha wa big juu huyo mbocheza alikuwa na haga.
wanalia kushaga meno.
So nilikuwa nikiona wamadha wa big,
Una steady.
Sema wewe uona wa madha wa big una steady.
nashindwa, lakini lazima pia kwa mrembo, si wamadha mamdemu wa big.
Nasikia
Sawa.
Hapo ndo slogan ilitokea.
manti wa Aria.
Manti Warriors, sio wanalia na kushaga meno.
Unajua zako ni wapo manti wa Aria.
Hapo ndo slogan ilitokea.
Kwani ni mlirepiwa nini ama ni nini?
Asi hatujairipiwa brother.
Alafu simtulie niwaambie story.
Si ni malayon.
So
Marasta.
Yeah. Iko tu bia, iko tu sawa.
like unacheki kitu yenye na happen, umesema ukweli, mamboches walikuwa unapata familia inaenda kusaka pepa, mnaacha mtoi na house help. Mtoi anafunza maadili ina huo mtoi anaachiwa na maybe hata ma uncle pia ana take advantage ya huyu mtoi wako, maybe cousin, maybe nini.
Yeah.
Unapata mtoi ashajua rosdo one, number two hajui maadili, hajui hata kusalimiana, hajui kusalimia wazazi.
Yeah, jui.
Anasema anaitwa Tefit.
Ajui kusalimia.
Anaenda hao ndo wale wanaenda kuzamana, wanaenda kuzamana Tilan. Unajua kwa nini Mlami anacheka? Juu nilikuwa na mboches fulani alikuwa anaita mtoi wangu Tilan.
Tilan.
So mtoi wangu si anajiita Dylan. So mtoi wangu alikuwa, "What's your name?" Tilan. Namuuliza, "No, not Tilan, Dylan." "Ah, ah, no daddy, Tilan." Hadi sasa akienda chuo ilikuwa ni stress na mamode. Hadi mamode ndo alimfunza after mboches ameenda Dylan.
Tilan. Dylan.
"Ah, ah, Tilan." Hadi television.
Kulangoto.
"Daddy, I'm watching television." I'm like, "What?
Wa.
Wewe ni mkale nini?" But all in all, yeah, au mamboches kuna venye wako na influence sana.
Kuna ile culture tu na so inategemea unaweza andika mbochiko daytime we mkiwa tu na we ujui ni nini anafanyanga.
Na hiyo culture? Bana.
Na ndio unaona dudu tukamenje. Mi husema zi uokolea mbaya. Ukiwa na chance weka kamenje kwa keja yako.
Nani kam?
Juu ya nani kam.
Mi uza nani kam mimi?
We iseti hapo, ujamaa wangu huyu uza manani kam.
Wallahi bilahi.
Lakini kidogo kidogo.
Naweza kuwekea nani kama ikaeka hiyo stuff. Mnadhani ni marashir, lakini tena ni poa, it's advisable mboche za kuja kwa hao mwambie kuna nani kam kwa hao.
Kumbe unamulika.
Ukikosa anaweza kusue.
Unamwambia.
Akitembea ndethe na hiyo video ileak, anaweza kusue. Lazima umwambie there is a camera hapa kwa nyumba.
So ukimwambia pia unaweza pata.
Anatembea ndethe ni kwake.
Si anatembea ndethe, maybe ameacha kitchen.
Lakini mimi nilikuwa na mbochiko fulani alikuwa anoganga kwa bafu yangu brother. Na tunatoka na mama tukirudi jioni.
Alipiga wash.
Unapata sabuni jo iko nusu, jo unashindwa kwani ameshinda akifanya nini kwa bafu. Na
Anajipiga rosto.
Unapata manywele kwa sabuni.
room zote ziko na bafu. Unashindwa ni nini anatafuta hapa, ni nini exactly anatafuta hapa.
Ba.
Wana usiku niliwasha ule mwingine alikuwa mbochezwa mine, nikiingia nikienda job, nikirudi napata box ya mine iko na mavitu kama kamasi.
Unaona? Ai.
Wallahi bilahi. Hadi mama alikuwa ananiuliza rada. Huo mboches, kuna siku nilikuwa naoga.
Hizo sasa bro.
Sasa mama alikuwa ameenda job asubuhi. Naoga nasema hapana. Kuna mtu ananiangalia. Ushaisikia tu uko na kainsti mtu anakuangalia, una feel tu.
Unasikianga kikudunga tu.
Ni kama kuna msee, unaoga unasikia ai rada. Kuna mtu ananiangalia mahali. Alafu hiyo place yangu ya key sikuwa nimeweka key juu hiyo maji ilikuwa inarastisha hiyo kifunguu.
So nilikuwa nimeitoa. Nikioga na shindwa hapana.
Unasafisha.
Ni kuangalia hivi. Kuangalia hivi.
Kulingia.
Nikaona kishadow kimemove. Si mimi nikafunga towel kutokea, anaosha hapo hivyo kwa corridor.
Shajipa shughuli.
Nikasema huyu madam alikuwa ananicheki.
Na amefurahi.
Nikitoka job, amedoze kwa kiti. So na mimi nilikuwa naingia mama alikuwa amelala hivi.
Amejizuda design fulani. Unaona steak.
Bana, hiyo yote fulani iko Jay. Kitu tu mzuri na ilinisaidia.
Wewe ni muaminifu.
Ni alikuwa na sura ile ingine.
Tingine.
Jamani, Mlami asitudanganye.
Alikuwa na sura ingine.
Walai, walai.
Huyu jamaa alipiga cover the face and fire the base.
Fire the base.
Yeah man. Hakuna kitu kingine ulifanya brother.
Kama unataka kama unataka madharau izidi, ni uzame
Usidanganye bro.
Upige hiyo upige hiyo mistake.
mboches. Usiwahi jaribu hata kumchekeshea.
Lakini mbona mnachukiaga
Hata wa jirani.
Hata wa jirani.
mboches bana?
Utazama
Mboch, man, mboch. Hakuna mtu anamchukia.
Ni mwanamke, ni mwanamke.
Si ndio,
Mwanamke na kuna feelings.
Cheki, lakini Steve
Lakini ako kwa keja yako.
Anafaa respect.
nikuulize, ukiweza kuwa na jirani,
Unafaa kurespect.
Ngoja nisikie woman.
ukiweza kuwa na jirani anakatia mtu wako.
Anakatia mboches wa mine.
Anakatia mtu wako. Si unaweza nini mbocho wake?
Haifai.
Na umweke ball kwanza arudi chake bila mboch.
Mboch, aje. Mtu sikia.
Hii ni revenge ya gani?
Ati sikiza, ati neighbor nakatia mama.
House help.
Si pia mimi nakatia mama na nampiga mimba.
Unakatia mama wa kwake.
Mama wa kwake.
Si anakatia mama wa kwangu.
Na unakatia mama Na mama kwako sasa ameduni, si anakatiwa, si
Unataka nini? Si pia mimi nakatia mama kwake. Si anakatiwa na pia atadinywa.
Mbona tunaja atadinywa?
Obvious, mimba.
Nini kana hiyo?
Wewe ni Wala unajigiza kwa ngori hata iko. Wacha nikushow.
Lakini bro utafanya nini bro?
Kitu ina happen. Kitu ina happen, mboches.
Na akidungwa, sikia ameuliza swali na cheki, Mlami akidungwa.
Mama
Jo.
Cheki akidungwa utafanya.
Unajua umedodge bullet.
Utaendea mbochiko na mjuani.
Mama wako akidungwa gondo, ball, umedodge bullet, tunamuondoka, tunamwambia ni aje mama. Wewe inaonekana ulipata dick ingine safi. Wacha mimi niondoke.
Unapenda majirani.
Unajua umejiondokea ngori.
Saa zingine ikuangi ati ni safi brother. Saa zingine inakuwa zile marosdo.
Ngori na mkono wa kilo tatu.
Marosdo fulani jua zieleweki.
We, kwanza, hebu kwanza tuache kudeviate.
Sasa wacha tuache kuingilia, lakini mboches,
Tuache kwanza Tuache kudeviate bana.
By the way.
reason ya kutozama mboches ni one. Number one, huyu mdem kama ulikuwa unamlipa 8K, huyu mdem utaanza kumlipa 12.
Hapana.
Hiyo umejigiza.
We, cheki, cheki, we, mi Steve, Steve ndo cut short.
Si usikie, wacha niwaambie. Wewe ulikuwa na mboches.
Hebu acha
Wacha
Number two.
Sawa, lakini mimi ndo cut short.
Steve amalize.
Sawa. Wacha nimalize. Number 2, huyu mdem the moment mshazoeana, hata we respect mama wa kwako.
Sikuwe topic ya siku ingine.
Atakuwa hii ni topic ya siku ingine. Hiyo by the way tunafaa tubonge.
Tunafaa tubonge story.
Hata i respect mama wako, atakuwa anaona mama wako anamwambia nini? Wewe unadhani hiyo kitu inakuingia sipia inaniingia.
Jeff, usiepe mic, usiepe mic.
Miusi usiniambie.
Nisiepe.
Na hata anaweza piga mama wako bari.
Usiepe.
Huo madama ile siku anaenda kuchujwa. Mama wako amesema huyu mdema ako na madhara, acha ishie. Anamwambia niende wapi? Baba nani?
Anamwaga siri sasa.
Baba nani mwambie siendi. Ama nimwambie. Utaanza wapi? So vitu kaa hizo,
Videvu zidi wewe unasema nini wewe?
mbocho zondokea.
Mimi ile Steve, ile kitu nashuku, yeah?
Hiyo ni madharau. Lakini
Going back to you kwa sema story hiyo nini boxer yako unapata makamasi makamasi hivi.
Bana, huyo mdem.
Nashuku hizo ni hizo ma rituals bro. So mbi amepaka hizo nini, wewe ndio ukifika pale akisha kusaitia hivi,
Ni msteady,
Wewe unamuona tu.
usteady bro. Ukimuona
Ala, ndio maana unaanza nini?
Inaka
fala sana.
Ulikuwa mchawi, lakini yenyewe ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Juu huyo mdem alikuwa Mkisii, unaona? Na mimi nilikuwa namshangaa sana. Nikiingia hadi saa juu sister yangu alikuwa anaishi na sisi na sisi hizo madays, naambia sisi ni aje? Juu siwezi ambia mama, ataanza kushangaa rada. Wewe ulikuwa unaangalia paja nini, naambia sisi, ni aje? Hebu ambia huyo mdem akuwa analala kwa bedroom. Si ako na bedroom. Enda akuwa na doze. Kwa kuje kudoze kwa sito. Akiambiwa hivyo kesho yake ako hapo. Hadi siku nyingine nikamwamsha, nikamwambia, hey, siku nyingine nikikuja na mgeni na akupate hivyo ni makosa. Lala kwa bedroom. Niliona anazidi, nikamwambia sasa mama nyumba. Hata nilienda job kurudi jioni hayuko. Kwani house help? Aligo. Ana doze doze aje hapa hivi.
Ah.
Lakini
Alimchuja.
Guy, utakate mama alimchuja.
Lakini mushuku hizi maboxer na mangodha kuna venye ziko na rituals fulani. Juu umenotice siku hizi pia kahawa zitarushwa kwa makahawa and then unapata ulicheki story imekuwa kwa net.
Mdem kuweka kwa food.
Hiyo fulani.
Anaweka kwa kahawa and then ukimwaga kahawa unapata kumbe imekuwaga na mangodha huko hivyo ndani.
Walai hata nikuwa na si Kenya peke yake. Nishaiwaambia nishaenda country fulani hapo hivyo kufanya filamu. A while ago, Uzbeki sasa.
Wapi? Uzbekistan.
Sasa kumbe hawa si wana ukiwachia ngodha, like ngodha umevaa hata ikiwa chafu bado inawabamba, like ni kitu inawa nice.
Wanafanyia Madem ama machali?
Sijui. Sasa wewe mwenye tutataka kujenga, wewe unataka kujenga nani? Wewe unataka kujenga nani wewe?
Wewe unajenga mambuda.
Hapana.
Wewe utajenga buda hapa boxer yako?
Ni ritual nini?
Like mdem anaichukua anaiduia ma rituals.
Sikuelewa.
But hata like mimi najua chang'aa inapikwa nayo
Sijui wali. Lakini sasa
Pia chang'aa.
Boiling point ishuke juu ya uchafu.
Ati
Hiyo physics sijaielewa.
Hiyo physics
Uchafu ya ngozi.
Asia ngozi si ngodha tu ni chafu.
Ukusha mimi ipati.
Like ngodha ni impurity. Ukiweka kwa hiyo boiling temperature inashuka. Unajua boiling temperature lazima ifike ndio icondense ndio ikuwe tei.
Songo.
Ama unajua unakunywanga nini? Si ni hiyo condensation ndio tei.
Buda mimi sikunyagi chang'aa.
Si chang'aa. Si kila mtu anakunywa chang'aa bro.
Sasa tukunyagi chang'aa bro.
Si kila mtu anakunywa chang'aa bro.
Lakini kusema kweli wamadhe hata ukienda huko Kisumu au uendaga kupika huko kwa mamisitu, wanakuwaga manze, unaingia hivi kwa nini? Unaingia hivi kwa maybe ulikuwa unaenda lake, unajua utapitia machuo ndio ufike Lake Victoria huko. Unaenda hivi unakutana na unapata msee ako uchi mbigi, unajua unaanza kuogopa, unashindwa mashaitoni. Unaambiwa hapana, usiogope, hao mama wanapika chang'aa ya chana hao.
Na wanavaa uchi kwa nini?
Lazima wakuwe uchi
Lazima.
We cheki, wewe umegrow bonde, si ndio?
Kwa
Unajua story za bonde. Bonde hakukuwaga na hao madhati walikuwa na uchi.
Hakuna bro. Si tumegrow ghetto brother, na hakuna venye tunaona.
Jua joto juu unacheki Cheki, wacha nikushow, unacheki hao wako kwa msitu.
Pia huwa kuna joto.
So hiyo joto lazima.
Lakini unajua pia pale Nyanza wanaenjoyingi sex mbaya. So you know it. Sex is idolized sana huko. Rosdo iko juu.
Jua fish.
Ndio hiyo. So anatembea uchi akipatana na pale Omolo ametoka.
Ah, wacha tuambie ati oil inafanya nini ya fish?
Sio cod oil inakuwaga ina peana rose.
Anataka kwenda kupiga shopping.
Wasio wanakuwaga tu wako
On anytime, on ready.
Ready.
Unataka kuoga hivi ati mnaenda kwa river.
Unasikia jonga nyuma yako.
Ni bana. Unaona tu mamjulu best hadi unaangalia yako unavaa tu ngodha.
Mi kuna ritual fulani.
So ziko huku.
Ayo ina raha. Chini ya magoti ina raha.
Mi kuna ritual
Mkia nini?
Ah, wewe tulia bana.
Mkia nini?
Wewe tulia, acha tusikie chenye Nathan anasema.
Kuna ritual fulani nilichapwa na boy yangu fulani na ni Mlunje. Ilikuwa ni hizi za Mangata bado. As in mkienda kuzika kitambo wako unazika. Unacheki vile msee analalishwa chini. Anazikwa kama amedoze. Yao kitambo nasikia ilikuwa unamkalisha chini. Anakaa upright. Lazima azikwe kaa kwa
Hata wa leo machairman wase wenye wako na hierarchy kwa aba nini wanazikwa wakiwa wamekaa.
So hiyo
They just believe ni statutory, like ni honor. Unaona venye Jomo Kenyatta ati wamemwekea ile statue, so hao wana believe hivyo.
Na Na nikuulize, wewe ulikuwa unajuaga stories za ulikuwa unasikia story tuko watu hizo wasi walikuwa Wagisu walikuwa wanakulaga wasi?
Lakini Western
Yes, ndio si culture yao.
Nilisikia hiyo.
Ukweli.
Hiyo ilikuwa ukweli.
Ni culture.
Abagusi.
Wagisu wako wanakuwaga ni tribe fulani inakuwaga between UG na Kenya.
No.
Inakuwaga ni hiyo border.
Sina kwa
Northern Uganda.
Uganda, Northern Uganda wako.
Ni North.
Na bado si wako Kenya.
North. Wazee wa Kenya, yes, ndio.
Na wacha nikwambie, unaona tribe Western tunafaa tutafute mlunje moja. Wewe kwanza si ni mlunje.
Kienyeji, broiler.
Number one, huyu ni broiler. Number one.
Broiler hii.
Mluya, tuseme mimi nimekosana na mama. Mama hafai kutoboa sufuria ama mimi sifai kutoboa sufuria ya ugali.
Kutoboa
Mbona sasa utoboe?
Tuseme tumejamishana.
Bro, sufuria zilikuja juzi. Tulikuwa tunatumia steel.
Hizo pot.
Manyungu.
Nani anatoboa pot hizi pika ugali?
Pot ilikuwa inapika sembe bro.
Wapi?
Vizuri sana.
Pot inapika. Unajua sembe ya kitambo ilikuwa ati hizi zenye za unga ugali, ni ile fulani ile ya wheat.
Sembe kulikuwa na ni kama,
Ilikuwa inapikwa kwa pot.
Ati wheat.
Ya nini ya si ya
Sorghum.
Bwana.
Ya sorghum.
Pima, oya.
Ya sorghum, hizo.
Sasa tupima hapo hivi. Wewe.
Umedandiwa buda.
Ya sorghum. Ile ya red, ya sorghum, ile ya red, ya sorghum. Ilikuwa inapikwa na hiyo stuff. Lakini sasa ulikuwa ukitoboa mkikosana na mama uchukue pot uvunje. Hiyo ni tabu. Hiyo ni ngori. Number 2, ulikuwa mama akipika. Alafu ugonge hiyo nini Nini, not sufuria, sufuria ama pot ama hiyo stuff ya kupika uigonge teke.
Sufuria. Hiyo pot.
Hiyo ni tabu.
Hata kula kwa sufuria msee.
Kula kwa sufuria si tabu.
Kwanza kuna ile ngori,
Kwa tabu.
Cheki, hizi ni vitu wazee wenye wasai wanatafuta pesa kuuza culture, wanadanganya watu. Kugonga sufuria aje bro?
Wewe kwanza hujasikia
Penye mama alikuwa analala, keji ilikuwa iko imedesigniwa place mama anapika, place mzee atakuja akule, place atakunyandua. Ni wapi mzee anakuja kupiga mapot?
Na si akikasirika.
Kasirika nini anaanza kupiga mapot?
Hata wacha hivyo.
Kwani atakasirika wapi na ako na mabibi wa 10?
Hata wacha
Nini
Sasa, wacha nikushow.
nikuulize aje Steve. Wacha nikuulize.
Wacha tutafute mlunje, wacha tutafute mlunje akam kwa show.
Si Wakanairo, wa
Atuambie.
Traditionally.
Wa ushago, hata alikuwa kamleo ni venye ameenda mashughuli zingine.
ushago.
Nachapa part 2.
Traditionally hata mabuda wako wanaingia kitchen.
Very true.
Kufanya nini kitchen upige pot saa ngapi?
Especially kwanza musapere ukishatae ufai kukaa karibu na nare na manini zako utaaje.
Na mabengo.
Aje mambengo aje.
Haiwezi.
Lakini but si unacheki ya Walunje na Wasapere maybe ni tofauti.
Unaona?
I'm not sure.
Bro, kwanza tumekaribiana hivi na Walunje, usiongee sana.
Let me not talk much.
Kwa
Let me not talk much
But unajua
sababu hata
about it.
hizi vitu ni beliefs.
wangetoa
Wacha tuite Mlunje atuambie. But unajua Walunje na Wajaka kidogo tuko karibu.
Kwa karibu.
Though kuna vitu ka sufuria mimi sikuwaisikia. Yenye nilikuwa najua ni ukichapwa na kifagio ilikuwa kidogo ni tabu. Juu
Kifagio ya wapi?
Mi nilikuwa najua hiyo ya kifagio.
si mama tuseme ati anafagia.
Hiyo kifagio
Hiyo lakini kweli.
Hiyo kifagio ilikuwa.
ilikuwa msaki kufagia bahati mbaya, wewe utaolewa ama utaoa.
We fala hapana.
Hizo ni tule tu
Walai.
Ya kifagio by the way ilikuwa broad sana.
customs twa primo, ai msilete hizo.
Kwani walifagia Charlie?
Vifagio zilikuwa wapi?
Eh?
Vifagio imekuja juzi.
Ah, wewe kulikuwa na kifagio bana.
Charlie.
Wewe kulikuwa na kifagio.
Hapana, kuna si zenye ziko saa hizi brother.
Si ndio hiyo, si but si ilikuwa ni kifagio.
Si ndio, sio kifagio bado inafagia.
Si bado inafagia.
We, hata wacha tumalizie
Tunachukua
Acha kwa West
hapo. Wacha tumalizie hapo juu hii stuff haiwezi isha.
matawi.
But all in all, kitu tunafaa tufanye, tunafaa tu preserve culture yetu na tuache kuleta hizi vitu tunaletwa na the western media.
wenyewe. Stay woke.
Tunashindia
The awakening.
tumepoteza culture. Mi hiyo tu ndo naweza sema. Kuna zile ni best. Number one, wazee wetu walikuwa wana respect sana ma women. Na kuna women walikuwa wameplaceiwa in their place. Na women respected their men so much na community ilikuwa ina live harmoniously. Now hiyo kitu imeflip, imekuwa ni so bad to an extent we cannot really live together. No wonder society imekuwa so toxic. We need to change that, ndio?
Mm.
Kweli kabisa.
Ufurahi nini?
Unasemaje Charlie?
Mi kenye naweza
Unapenda tu kunyanyasa mwanamke.
Mimi sinyanyasangi wanawake bro.
Charlie unasemaje?
Mi naweza sema hivi, hizi culture ni poa
Mimi ni gentleman.
Yeah.
tuzi uphold, but kuna zingine zi make sense sahi in the modern life yenye tunaishi sahi. Ka kitu make sense na ina effect, kuna so wameshazi break already na kuna kitu imehappen.
Na ndo nilikuwa napeana ile point fulani, nilikuwa nasema unaona venye kitambo tulikuwa ati guka yangu atapata 20 wives anampata the right way.
We don't
Siku hizi tunataka kupata vitu
Chini ya maji.
chini ya maji.
Shortcut.
Unaona? Wewe unataka kuembrace culture. At the same time unataka kutuonesha venye uko na wife moja. Huyu mzee mwenye ananiuzia culture ako na maside chick wengine wa 10 wenye amewa acquire bila hiyo njia right. Sawa? Huyo mzee mwenye anakuambia toa mbuzi, toa mbuzi mbili, toa mbuzi tatu, na yeye hajatoa yako na ni biz.
Hiyo ni biz.
Unakuja unapata huyu buda kwa club, unashindwa ala, unule buda mzee nyumba 10.
Oi.
Ananiambia ati sijui nitoe mbuzi na yeye ndo ako na side chick hapa. Na huyu dem hajamtolea ni mtoi wa mbuyu najua. What the hell?
Kweli.
Unaona?
Culture imeharibiwa.
Yeah, hiyo culture hata mi hata mtu kama siwezi muheshimu tena.
Kweli. Abedi unasemaje
Unaona?
Kweli, Abedi unamaliziaje?
tukimalizia?
Mimi nasema rituals ziko and some of us maybe tunakuwa affected by what happened na amechi imefanyika na nini the past zetu. So most importantly ni ujue ritual gani unaweza zina work for you.
Culture. Ukisema ritual tunakaa mashetani.
Kuna ritual na culture. Ngoja, ngoja. Kuna ritual na si ritual.
Oh, sawa.
Okay, sawa.
Ritual is part of culture.
Yeah, it's part of culture.
Sawa.
Yeah.
So ujue culture gani ama ritual it works for you.
Pole.
Na kuna zingine pia ujue lazima ujiombee bana, juu unaweza jipata una makasi zingine bro, zenye hujui penye zimetoka.
That's true.
Kweli.
So you have to break away from this.
Utaombea Mungu ama utaombea God wa?
God wako bro.
Oh, sawa.
God wako.
Kweli kabisa.
Umesema? Utaambia Mungu ama God wako?
Utaombea like huu Mungu wa nini, Mungu wa wazungu. Unajua kuna huu Mungu wa wazungu tuliletewa.
Kweli.
Sikia, God ni moja, lakini God aliletwa na tributaries.
Watu
Kweli.
wewe najua hiyo tumalizie.
Iko sawa.
Alisegmentiwa.
Tumalizie mlango.
Jo, tukia hapa tukimalizia tunasema thank you for subscribing.
Yeah, man.
Thank you.
Tuko 2000 jamaa.
2010, yeah.
And 10.
Jo, so tunafurahia sana. Na tulikuwa tunataka kusema in the next episode tunataka kuintroduce a segment whereby tutachukua tukichukua views zenu, nasikia mnasemaje.
Yeah.
So
Yeah, actually kitu yenye ita happen, utakuwa unachukua video, tutakuwa tunaweka kwa link, tunaweka kwa nini, kwa our socials, the next topic The next topic, and then you guys mnaweza peana your own, ka snippet ka 2 minutes tu.
Episode.
Yeah, views on what you think about a certain topic, si ndio?
kusema, views. What you think about that topic. Yeah, and then tutakuwa tunaipost hapo kwa show.
Kweli. And then hapa kwa link hapa chini kuna link inaitwa Buy Me Coffee. Hapo ni place mnaweza tubuyia kahawa hapo.
chai,
Yeah, man.
Unaweza lipa na kadi, but pia hapa kwa link utakuwa na namba ya M-Pesa, utatuma, italeta jina Steven Ouma.
Pay bill, pay bill.
Kama umefurahia.
So kama umefurahia na show na Pia tunataka kumove forward, so probably vitu tunahitaji kubuy, mnaweza tusaidia kuzishika ndio tuendelee kuentertain.
Na bado kama umeboeka tu. Yeah, man.
So tunamaliza tukisema subscribe, share, like na tell a friend, tell a friend.
Na big up Drew. Drew leo hajakuwa kwa show.
Drew, mahali yako chuma inapakwa mafuta, huwa hatujali naye sana.
Oh, by the way, Acha ni big up best yangu fulani.
Anakandwa.
Anapiga zile massage fulani.
Mama massage zile fulani za makando.
Mlunje aseme salamu ya mwisho.
Wacha ni big up best yangu fulani, tumeongelea story ya Walunje sana, nikakumbuka kuna kwa kwangu fulani anawatchingi show sana. Anaitwa Emily. So kila Monday ikifikaga natoka niishie, acha nifike nyumbani. Nie kile kipindi yenu ya Unspoken Logistics.
Hapo sawa.
Big up mazee.
Na kuna best ya Steve sana anaitwa Richie Aleko.
Richie Aleko.
Richie amesumbua pale jo, tumekata kumbig up jo, mtu wangu anasema ataambia watu wansubscribe. Big up sana Richie.
Richie Aleko.
Richie alikuwa amesema atatuma kitu, so tunampea namba hapo chini.
Kweli.
Big up best ya Charlie sana.
Kabisa.
Jo na Eunice Ngugi.
Na boy wangu Kali ni fan.
Wazi jo.
Na Jijo ako pale juu.
Hapo Ukitaja una make sure umecheza na M-Pesa.
Yeah, man.
Kwa sababu hii segment ni wewe ume sponsor.
Kali Jijo.
Cecilia, sister ya Drew anawatch hata ka Drew hayuko. Huyo ndo one of our loyal viewers. So it's been nice.
Big up, big up mazee.
Sawa, it's been nice.
So Episode out.
Peace.
Peace. Hapo sawa.